Asalamu alaykum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kamwene. Nilitegemea kwa sababu kuna machifu hapa, hii mvua ingekuwa imeacha kunyesha. Iringa oye! Na naona kweli imeacha. Kwa hiyo kuna machifu kweli walioiva hapa. Kwanza kabisa, ndugu zangu wana Iringa, napenda nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana, na nawashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mhagama pamoja na viongozi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA wakiongozwa na rais wake Bwana Nyakyoma Nyamuhokya kwa kunialika tena kushiriki kwenye maadhimisho haya ya siku ya wafanyakazi duniani au Mei Mosi, ambayo mwaka huu kitaifa yanafanyika hapa Iringa. Asanteni sana na nawashukuru sana. Napenda pia kutumia fursa hii kuungana na wenzangu wote na waliotangulia katika kutoa pole nyingi za msiba ya viongozi wa vyama vya wafanyakazi iliyotokea tangu tulipoadhimisha sherehe hizi mwaka jana. Vile vile nawakumbuka wafanyakazi wote waliotutoka katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Tuzidi kuwaombea marehemu wote ili Mwenyezi Mungu azipumzishe roho za marehemu mahali pema peponi. Amina. Ndugu wafanyakazi na ndugu wananchi, hii ni mara yangu ya kwanza kuja Iringa tangu nichaguliwe kuwa rais wa awamu ya tano wa nchi hii. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru sana wana Iringa kutoka dini zote, makabila yote, vyama vyote kwa kunichagua kuwa rais wenu. Asanteni sana. Kwa wana Iringa sina cha kuwalipa. Ninachowaahidi tu ni kwamba nitashirikiana na ninyi wana Iringa pamoja na Watanzania wote katika kuhakikisha maendeleo ya kweli yanapatikana hapa Iringa na Tanzania kwa manufaa ya Watanzania wote. Leo nimefika hapa Iringa, lakini ndugu zangu wana Iringa, ni lazima niwape na kuwaeleza ukweli kwamba nina historia kubwa na Iringa. Kuanzia mwaka wa 78 79 mimi nilijiunga na shule ya sekondari ya Mkwawa. Kwa hiyo nimekaa pale kwa zaidi ya miaka miwili. Kwa hiyo ukiniambia Makanyagio napafahamu, Kihesa napafahamu, Mtivila napafahamu, Mlandege napafahamu. Ninajua namna ya kunywa uranzi kidogo na komoni. Kwa hiyo Iringa nilipapenda. Kwa hiyo kuja kwangu hapa kunanikumbusha historia ya maisha yangu Iringa. Asanteni sana kwa kunitunza wana Iringa. Nilikuja salama na nikamaliza salama. Kwa hiyo katika maisha yangu siwezi nikasahau Iringa. Nimefika mpaka Tosamaganga na bahati nzuri nilifanizia huko huko field nikiwa nachukua kozi yangu ya ualimu. Ninafahamu Kalenga mpaka na ule mto na mengine mengi. Kwa hiyo asanteni sana wana Iringa. Leo ni Mei Mosi, ni siku ya wafanyakazi. Ninaamini wengi wetu hapa tunafahamu kwa nini kila mwaka dunia inaazimisha siku hii. Hivyo basi napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wafanyakazi wote nchini kwa kuadhimisha siku hii muhimu. Aidha, nawapongeza kwa mchango wenu mkubwa mnaotoa katika kuiletea maendeleo nchi yetu. Hongereni sana wafanyakazi wa Tanzania Kwa hakika mnafanya kazi kubwa. Mnastahili pongezi za dhati kwa mchango wenu mkubwa mnaotoa katika kuliletea maendeleo taifa letu. Nitumie fursa hii hapa mwanzoni kabisa kuwahakikishia wafanyakazi wote nchini kuwa serikali ya awamu ya tano inatambua mchango wenu na kuthamini sana mchango wenu. Tunawapenda sana wafanyakazi. Tupo pamoja nanyi wafanyakazi. Tutaendelea kushughulikia kero zenu zinazowakabili na kuboresha mazingira yenu ya kazi. Naomba muamini hivyo ndugu zangu wafanyakazi. Hivi punde tumetoka kusikia risala nzuri ya TUCTA ikisomwa na katibu wake mkuu Bwana Msigwa. Kupitia risala hiyo, TUCTA imeipongeza serikali kwa kuchukua hatua mbalimbali za kuiletea maendeleo nchi yetu na hali kadhalika kutatua baadhi ya kero za wafanyakazi nchini. Zaidi ya hapo, TUCTA imeeleza kuwa haitakuwa tayari kuwatetea wafanyakazi mabazazi, yaani wazembe, wavivu, watovu wa nidhamu, wajeuri, wala rushwa, mafisadi, wenye majungu, wafitini, warevi na wote wenye kufanana na sifa hizo. Tunashukuru sana TUCTA. Ndugu zangu, nidhamu na uwajibikaji kwa wafanyakazi ni jambo la msingi sana. Kwenye hotuba yake ya Mei Mosi mwaka 1974, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema, na ninaomba ninukuu: mkulima asiyefanya juhudi katika shamba lake wakati wa kilimo anapunguza mapato ya nchi, lakini angalau yeye anapata adhabu yake, hatapokea malipo yoyote mazao yakikosekana au kuharibika kwa sababu ya uvivu wake. Kwa mfanyakazi ipo tofauti kubwa. Yeye hapati adhabu anayoipata mkulima. Yeye anaweza kuharibu kazi, lakini mwisho wa mwezi anaendelea kupata mshahara wake kamili kama kawaida. Mwisho wa kunukuu. Hii maana yake ni kwamba nidhamu katika kazi kwa watumishi ni kitu cha muhimu na cha lazima. Mtumishi au mfanyakazi akiwa mzembe na mvivu anakosa kutoa mchango katika maendeleo ya taifa, lakini zaidi ya hapo anakuwa mnyonyaji kupitia mshahara anaopokea bure. Hivyo basi, nawashukuru na kuwapongeza viongozi wa TUCTA kwa kuiunga mkono serikali katika kusimamia nidhamu na uwajibikaji kwenye watumishi wa umma. Ndugu wafanyakazi wenzangu, sambamba na pongezi walizotoa kwa serikali na ahadi ya kutotetea ubazazi kwa wafanyakazi, risala ya TUCTA imewasilisha hoja mbalimbali kwa serikali. Baadhi ya hoja hizo zinahusu kero za wafanyakazi ambazo wameomba serikali zishughulikie. Hoja nyingi ni mapendekezo yao kwa serikali yenye lengo la kuitetea na kuiletea nchi yetu maendeleo zaidi. Kwa ujumla, niseme tu kwamba hoja zenu zote ni sahihi. Serikali inazikubali na tunazipokea kwa ajili ya kuzifanyia kazi, ikiwa ni pamoja na zile zenye kuruhusu mikataba ya kimataifa, zinazohusu fomu za PF3, ushirikishwaji wafanyakazi, uboreshaji elimu, masuala ya walemavu na kadhalika. Na leo nimeona bango lingine hapa walipokuwa wakipita, nafikiri chama cha walimu, kinachosema kwamba wao wanaendelea kuhamishwa bila kulipwa pesa. Sasa ninajua viongozi wanaosimamia hizo wizara zinazohamisha wako hapa. Kama patakuwepo na mkurugenzi au mtu yoyote anaweza akawahamisha watu, anampeleka kule, hajamlipa posho yake ya uhamisho, na wawe bado wanaendelea kufanya kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lisimamie hilo, wao wahame moja kwa moja katika maeneo yao ya kazi.
Kwa sababu hatuwezi tukawa tunatoa maagizo halafu bado mtu mwingine anaendelea kufanya hivyo hivyo. Tulishasema kwamba ukishamhamisha awe mwalimu au mtumishi yoyote, mlipe pesa yake kabla ya kuhama. Na haya ndiyo maagizo tuliyoyatoa, full stop. Sasa kama yupo mwingine mtu yoyote anamhamisha mfanyakazi au mtumishi na hamlipi pesa yake, maana yake yule ni jeuri, na jeuri majibu yake ni kumtoa. Kwa hiyo naagiza tena viongozi ndani ya serikali na maeneo mengine wasiwahamishe watu bila kuwalipa pesa zao. Watu wamekuwa wakihamishwa hapa, anahamishwa hapa, anahamishwa pale, anahamishwa pale, na sababu za msingi za nyingine hazipo. Sasa kama wanahamisha na pesa za kulipa wawe nazo. Kama ni mkurugenzi wa wilaya anahamisha na pesa zake za kuwalipa ziwepo. Ni matumaini yangu sitarudia tena kulizungumza hili katika maisha yangu. Wafanyakazi oye! Solidarity! Iringa oye! Ndugu wafanyakazi, tangu serikali ya awamu ya tano ingie madarakani imefanya mambo mengi yenye manufaa na faida kwa wafanyakazi. Baadhi ya mambo haya naomba niyataje machache. Kwanza, tumefanikiwa kudhibiti mfumuko wa bei ya bidhaa muhimu nchini. Mathalani, wakati tunaingia madarakani mwezi Novemba 2015, mfumuko wa bei ulikuwa ni wastani wa asilimia 6.6. Tumefanikiwa kuushusha, na hivi sasa kwa mujibu wa takwimu za mwezi Machi 2018, mfumuko wa bei umefikia asilimia 3.9. Hii imekuwa njia nzuri ya kumsaidia mfanyakazi. Kama mnavyofahamu, unaweza kupandisha mshahara, lakini endapo bei ya bidhaa zitapanda kiholela, uongezaji wa mishahara unakuwa hauna maana yoyote ile. Kwa sababu hiyo, serikali itaendelea kufanya jitihada za kudhibiti mfumuko wa bei za bidhaa muhimu ili zisipande kiholela, ili kuwapa unafuu wafanyakazi na wananchi kwa ujumla. Lakini pia tutahakikisha kuwa bidhaa zote muhimu kama vile vyakula, mafuta, dawa zinapatikana maeneo yote na tena kwa urahisi zaidi. Pili, serikali tunatoa pia elimu bure, ambapo kila mwezi tunatoa shilingi bilioni 23.8 sawa na shilingi bilioni 285.6 kwa mwaka. Na katika miaka miwili na nusu tuliyokaa madarakani tumetoa bilioni 714. Elimu bila malipo inawanufaisha hadi wafanyakazi, kwa vile watoto wenu nao sasa hawalipishwi ada na michango. Ninaomba mnisikilize vizuri. Tatu, tumelipa madeni ya mifuko ya hifadhi za jamii. Serikali ilikuwa ikidaiwa michango ya wafanyakazi ambapo tangu mwaka 2013 ilikuwa haijalipwa au kulipwa kidogo kidogo. Madai yalifikia trilioni 1.6, lakini mpaka sasa tumelipa shilingi trilioni 1.4. Nne, tumelipa madeni ya wazabuni na makandarasi kiasi cha shilingi trilioni 2. Kufuatiwa kulipwa kwa madeni hayo, wazabuni wameendelea kutoa huduma kwenye taasisi zetu. Aidha, makandarasi wameendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo iliyokuwa imekwama, na kukamilika kwa miradi hiyo kumeleta na kunazidi kuleta manufaa kwa wafanyakazi. Lakini la tano, madeni ya ndani na nje tunalipa kila mwezi takriban shilingi bilioni 900. Bilioni 900. Kwa miaka miwili na nusu tumelipa shilingi trilioni 2.7.
Najaribu kuzungumza haya ili tujue mlolongo wa pesa hizo, na hasa kwa sababu chungu ni hicho hicho. Sita, mishahara kila mwezi zinalipwa shilingi bilioni 564.501 baada ya kutoa watumishi hewa. Awali tulikuwa tukilipa shilingi bilioni 777. Tulikuwa tunalipa bilioni 777 kwa mwezi, sasa ni bilioni 564.501 baada ya kuwatoa watumishi hewa. Hii ni maana yake kuwa mwaka tunalipa shilingi trilioni 6.77 na kwa miaka miwili na nusu tumelipa shilingi trilioni 16.935. Na bila shaka mtakubaliana nami kuwa siku hizi mishahara inalipwa kwa wakati. Saba, tunatekeleza miradi mbalimbali ya miundombinu na kuboresha huduma za jamii ambapo kukamilika kwake kutaleta manufaa kwa nchi yetu, ikiwa ni pamoja na kwenu wafanyakazi. Ujenzi wa SGR, yani Standard Gauge Railway, kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma unatarajiwa kugharimu kiasi cha trilioni 7.06 na hadi sasa tumeshalipa trilioni 1.1. Miradi mingine mikubwa ni miradi wa kuzalisha umeme wa Stiegler's Gorge na kadhalika, ununuzi wa ndege, ujenzi wa barabara na madaraja, miradi ya umeme, viwanja vya ndege, ujenzi wa meli, ujenzi wa miundombinu ya shule na hospitali. Kwa mfano, katika bajeti ya sekta ya afya katika kipindi cha miaka miwili mitatu imeendelea kupanda kutoka trilioni 1.8 mwaka 2015-16 hadi trilioni 2.2 mwaka 2017-18. Na ndiyo maana tumeweza kujenga vituo vya afya zaidi ya 208. Tumeimarisha hospitali kubwa kubwa, na hata hapa Iringa tumeanza kufanya ukarabati wa hospitali na kujenga baadhi ya majengo. Haya yote yanatokana na fedha nyingi zinaenda kwenye afya. Lakini pia mikopo ya elimu ya juu ambapo mwaka huu wa fedha tunatumia shilingi zaidi ya bilioni 483. Promotion ya wafanyakazi, ujenzi wa bandari kubwa Dar es Salaam, Mtwara hadi Tanga ambao umegharimu trilioni 1.1, miradi ya maji ambayo imegharimu zaidi ya bilioni 600, ukarabati wa reli ya kati na reli ya Tanga hadi Arusha, ujenzi wa rada Dar es Salaam, Mwanza, Songwe, Kilimanjaro ambapo karibu bilioni 67 zitatumika, kusambaza vifaa vya maabara kwenye shule, zaidi ya shule 1696 zimesambaziwa vifaa na kadhalika. Aidha, kuna miradi mingine mingi inayoendelea ikiwa ni pamoja na mradi wa bomba la mafuta, miradi ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Miradi na shughuli zote hizi zimegharimu fedha nyingi serikali. Sambamba na hayo, ndugu zangu, tangu tumeingia madarakani mwaka 2015 tumepata mafanikio makubwa katika kubadilisha taswira ya utumishi wa umma. Tulianza na zoezi la kuhakiki watumishi wa umma ili kuhakikisha kwamba watumishi wa umma wanakuwa wale wenye sifa stahiki. Tumefanikiwa kuondoa watumishi hewa 19,708 na watumishi wenye vyeti feki 14,152. Haya ni mafanikio makubwa ambayo yametuwezesha kuokoa mabilioni ya shilingi, lakini pia tumeweza kubaki na watumishi wenye sifa za kufanya kazi walizoajiriwa nazo, kama ninyi watumishi mliohudhuria hapa leo. Mazoezi haya mawili yamekamilika mwezi Oktoba mwaka 2017. Ndugu wafanyakazi, mafanikio haya yametuwezesha kuanza kuajiri watumishi wapya. Mpaka hivi sasa tumeajiri watumishi wapya 18,101, walimu zaidi ya 6,500, watumishi wa afya zaidi ya 3,752, mafundi sanifu wa maabara 386, watumishi wa mambo ya ndani yani polisi, magereza, uhamiaji na zimamoto zaidi ya 6,164, mahakama watumishi 200 na kada nyingine watumishi 4,132, na tunatarajia kuajiri watumishi wengine 22,150 kabla ya kumalizika kwa mwaka huu wa fedha. Watumishi hawa wote tutakaoajiri watahitaji mishahara, watahitaji posho na mengine mengi. Aidha, tumeweza pia kutekeleza promotion za watumishi 88,016 mpaka hivi sasa. Tunategemea kukamilisha promotion nyingine za watumishi 25,504 kabla ya kukamilika kwa mwaka huu wa fedha. Hivyo tutakuwa tumetoa promotion za watumishi 113,520 kabla ya mwezi Julai mwaka huu 2018. Haya yote yanahitaji pesa. Napenda kuwahakikishia kwamba serikali itaendelea kuajiri watumishi wapya na kutekeleza promotion kwa watumishi kadiri bajeti inavyoruhusu. Ndugu wafanyakazi, kama mnavyojua, tofauti na ilivyokuwa zamani, siku hizi serikali sio mwajiri mkubwa wa sekta binafsi, ndiyo mwajiri mkubwa. Na katika hili napenda kuipongeza sekta binafsi kwa kuendelea kutoa fursa nyingi za ajira nchini. Wakati serikali ya awamu ya tano inaanza, sekta binafsi ilikuwa na watumishi 2,334,969. Katika miaka miwili na nusu ya uongozi wetu, ajira zilizoongezeka katika sekta binafsi ni watumishi 582,073, ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 24.9. Hili ni ongezeko kubwa kwa ajira. Aidha, tukijumulisha na ajira za kwenye miradi mbalimbali na sekta isiyo rasmi, ongezeko la ajira limefikia watumishi 1,826,743. 1,826,743. Ongezeko hili linatokana na miradi mingi inayoendelea kutekelezwa katika mabarabara, madaraja, umeme, ujenzi wa shule na vyuo, miradi ya afya, viwanja vya ndege, miradi ya maji, ujenzi wa reli, bomba la mafuta, ujenzi wa bandari, ujenzi wa rada, ujenzi wa viwanda, miradi ya gesi, miradi katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, miradi ya madini na kadhalika. Haya ni mafanikio ya kujivunia ya serikali ya awamu ya tano na kwenu ninyi wananchi. Tunaendelea kuboresha mazingira ya sekta binafsi kuwekeza nchini ili ajira nyingi zaidi ziweze kuzalishwa. Kama mnavyofahamu, dhamira yetu ya Tanzania ya viwanda inaendelea kushika kasi. Viwanda vingi vimeanzishwa nchini na vinaendelea kuzalishwa. Kwa mujibu wa matokeo ya sensa ya viwanda mwezi Juni 2017, viwanda vipya 3,306 vimejengwa, vikiwemo viwanda vya kati na vikubwa, na vingine vingi vinaendelea kujengwa. Mkoa wa Pwani peke yake zaidi ya viwanda vipya 80 vimejengwa. Viwanda hivi vyote maana yake ni ajira mpya kwa Watanzania. Ndugu wafanyakazi, kukamilika kwa mazoezi ya uhakiki kumewezesha pia serikali kuanza kulipa malimbikizo ya madeni ya watumishi. Mpaka hivi sasa tumeshalipa malimbikizo ya madeni ya mishahara ya watumishi 52,851. Malimbikizo ya watumishi 52,851 yenye thamani ya shilingi bilioni 68 na 323.
Aidha, tumelipa madeni yasiyo ya mishahara yenye thamani ya shilingi bilioni 152 na 304. Hii imefanya jumla ya madeni yote ya watumishi tuliyolipa kufikia shilingi bilioni 220 na 627. Na madeni mengine yalikuwa yamekaa kuanzia mwaka 2007. Wafanyakazi oye! Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi na Umma wanaendelea kuhakiki kulipa madeni yaliyosalia kwa kila mwezi. Napenda kuwahakikishia watumishi wa umma wote kwamba yoyote mwenye madai halali atalipwa haki yake, lakini mwenye madeni ya kufoji hatalipwa. Ndugu wafanyakazi, mtakubaliana nami kuwa ni jambo gumu kutoa ajira mpya za watu 52,000 halafu ukalipa madeni yote niliyoyataja hapo juu, ukatoa elimu bure, ukatekeleza miradi mikubwa mikubwa ya reli, bandari, barabara, maji, umeme, afya na kadhalika, na masuala ambayo nimetekeleza ajira nyingi, na masuala yote niliyoyataja yanategemea chungu kimoja cha fedha, na kupanga siku zote ni kuchagua kwamba unaweza ukaamua tujenge reli, tujenge hospitali, tutoe elimu bure, tujenge mashule, tujenge barabara, au tujipandishie mishahara, tuyaache haya, au tuyapeleke yote kwa pamoja, tupandishe mishahara na haya mengine yote tuyafanye. Hapo ndipo changamoto kubwa ninayoiona mimi. Kwangu mimi ninaamini ukijenga reli standard gauge utabeba mizigo mingi kwenye nchi ambazo ni landlocked countries kama Rwanda, Burundi, DRC na kadhalika. Ukibeba mizigo mingi utatengeneza pesa nyingi ambazo kwa baadaye unaweza ukazitumia hata kama ni kujiongezea mishahara. Kwangu mimi ninaamini tukipeleka fedha nyingi hospitalini, kama mnavyojua bajeti sasa hivi ya kununulia madawa imepanda kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 269. Maana yake vifo vya watoto wa kina mama zitapungua. Ina maana Watanzania wengi watashiriki katika kazi kwa sababu afya zao ni nzuri. Kwangu mimi naona hilo ni la msingi, badala ya hizo hela kuzipeleka katika eneo lingine. Kwangu mimi ninaona kwa nchi ambayo tumeamua tuwe nchi ya viwanda ili Watanzania wengi wapate ajira, tumeshaanzisha viwanda zaidi ya 3,306 na bado tunaendelea kujenga kila mahali, lakini viwanda hivi vitahitaji umeme, na umeme kwa nchi nzima ni megawatts 1560. Wakati tukijenga Stiegler's Gorge tutapata umeme zaidi 2100 ambao utaendesha viwanda vyetu vingi, na umeme mwingine utabaki na kuuza nchi za nje. Kwangu mimi ninaona ujenzi wa Stiegler's Gorge ambao utagharimu trilioni 3 ni muhimu zaidi, badala ya kuzichukua hizi trilioni 3 tukazigawa kwa wafanyakazi. Kwangu mimi ninaona kwamba tukifungua barabara tukazijenga, ikiwa na barabara inayounganisha kutoka Dodoma kuja Iringa, na kwa sababu tumeamua Iringa kupafanya mahali pa utalii katika kanda hii, na tukajenga uwanja wa Nduli ili ndege nyingi zije na watalii waje wengi, na kubadilisha sasa mwelekeo, badala ya watalii wengi kuwa wanaenda kaskazini, watalii wengi wao wanakuja upande wa Iringa na maeneo mengine. Wananchi wa Iringa watatengeneza hela, wenye gesti watauza, wenye biashara watafanya. Kwangu mimi ninaliona hili ni zuri, badala ya kuzitoa zile bilioni 90 tulizozitenga kuupanua uwanja wa Nduli, tuzipeleke tukaziongezee kwa ajili ya kuongezea mishahara.
Kwangu mimi ninafikiria hizi fedha tunazozitoa kwa ajili ya kutoa elimu bure kwa watoto wetu, na ndiyo maana mwaka jana walioandikishwa darasa la saba, walimu wenzangu wanafahamu, walioandikishwa darasa la kwanza waliongezeka kutoka milioni 1 hadi milioni 2 kwa sababu ya kutenga bilioni 23.8 za kutoa elimu bure ili watoto wetu wasome, tuiboreshe elimu yetu. Kwangu mimi ninaliona hilo ni zuri. Badala ya hizi hela ambazo tutazitenga bilioni 23.8 tuzipeleke tukajiongezee mishahara. Kwangu mimi ninaona ni vyema tukachukua bilioni 483 tukawapa mikopo watoto wa maskini wanaosoma chuo kikuu, badala ya kuzichukua hizi tukazipeleka tukajiongezea mishahara. Na ndiyo maana nazungumza ndugu yangu haya kwa uwazi kabisa kwamba tunatakiwa tuujenge uchumi wetu ili tujitengenezee maisha mazuri zaidi. Na siku zote msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Lakini kama mnavyosema kupanga ni kuchagua. Mna rais wenu wa TUCTA. Sisi mkija na mapendekezo kwamba hii miradi yote ambayo tumeianzisha tuifute, tujipandishie mishahara hata tuwe tunalipa milioni mbili mbili, mimi sina tatizo. Mimi sina tatizo. Lakini nilifikiri tukifanya hapa tutavuna kikubwa zaidi. Na ndiyo ninabidi niwaeleze ukweli. Na ndiyo maana nimewaeleza sisi kama serikali tutaendelea kubana hii inflation. Tumeishusha kutoka asilimia 6.6 mpaka asilimia 3.8. Kwa hiyo kuna baadhi ya bidhaa zimeshuka bei. Mimi nakumbuka kwetu kule Chato mfuko wa simenti ulikuwa umefikia shilingi 26,000, siku hizi wananunua 16,000. Sifahamu kwingine. Hicho ndicho tunakifanya ili tuendelee kuwapa unafuu ndugu zetu wafanyakazi. Na mkumbuke pia kuna wafanyakazi, kuna wakulima, kuna wavuvi, kuna wafugaji ambao wote wanahitaji maisha mema. Hivyo uwezo wa kuyafanya yote kwa sasa, nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu, ni mgumu. Lakini bado matumaini yapo. Tuendelee kuchapa kazi, na mimi ninafikiri niwaombe wafanyakazi tuendelee kujenga uchumi wetu ili baadaye siku ya usoni tuweze pia kuwa na mishahara mizuri. Tukiyajenga haya yote ambayo niliyoyataja, tukitekeleza hii miradi yote ambayo tumeianza, nina uhakika haitachukua muda mrefu mishahara wetu tunaweza tukaiongeza. Na hili halitategemea mpaka Mei Mosi nyingine ije. Mambo yakiwa mazuri tunaendelea na tunafanya. Lakini pamoja na ukweli huo, napenda niwahakikishie kuwa baada ya kukamilisha mazoezi ya kuhakiki na kuanza kuajiri watumishi wapya, jambo kubwa ambalo sasa ni kipaumbele changu kwa watumishi wa umma ni kuboresha mishahara na masilahi mengine ya wafanyakazi. Nafarijika sana kwamba sasa tumeanza kukaa kwenye mstari, nidhamu imerejea, uadilifu unazidi kujengeka, mnafanya kazi kwa uzalendo na weledi, isipokuwa wachache ambao tutazidi kuwachukulia hatua. Kwanza kwa mapokezi kama ya hapa Iringa ya leo, kwa nyuso hizi za wafanyakazi ambao hata ukiwaona kabisa usoni unawajua hawa ni kama watumishi wa Mungu wote. Ningekuwa na hela kwenye chungu zimebaki pale, leo ningetamka tu, lakini nikitamka nitazitoa wapi? Ninahitaji kuajiri wafanyakazi 52,000. Nitawalipa nini? Au ninyi wafanyakazi hamtaki tuajiri tena wafanyakazi 52,000?
Hamtaki tuajiri tena walimu, hatutaki tena tuajiri madaktari, hatutaki tena tuajiri manesi. Dhamira yangu inanituma kwamba kusubiri nako ni kitu kizuri. Nikasema hebu tuajiri hawa 52,000. Hiki tulicho nacho tunachokizalisha sasa hivi, hebu tujenge hii miundombinu. Na kwa vile tunaendelea kubana matumizi na tumeendelea kuwabana mabeberu waliokuwa wanatuibia kwenye madini yetu. Madini yetu yalikuwa yanasombwa tu, lakini sasa hivi hata Tanzanite itaanza kupata pesa, almasi imeanza kuzalisha, dhahabu imeanza kuongeza pesa. Ninaamini ndugu zangu, naomba mniamini, na ndiyo maana ninawaeleza ukweli, kwa sababu mimi sina maneno ya kusema uongo uongo. Ninaogopa adhabu, siku nikifa nitaulizwa haya maneno. Na bahati nzuri sisi walimu huwa tunasemaga ukweli tu, na ndiyo maana nimeona ndugu zangu niwaeleze ukweli. Hata mimi napenda kupandishiwa mishahara, hata Jenista Mhagama anapenda kupandishiwa, hata spika yuko hapa naye anapenda kupandishiwa mishahara. Lakini kwa hali halisi ya sasa hivi ni lazima niwaeleze ukweli. Lakini tutaendelea kukamilisha ulipaji wa madeni yote. Tumeshalipa zaidi ya bilioni 220. Lazima madeni yote tuyamalize, na madeni mengine ni tangu 2007. Tusafishe haya, tumalize hivi viporo ili tuweze kujipanga vizuri. Lakini mwaka huu pia tutaendelea kutoa nyongeza ya mwaka ya mishahara ya wafanyakazi. Ile itaendelea kama kawaida. Tunataka wafanyakazi wapate haki zao wanazostahili kwa wakati bila kuchelewa. Ndugu wafanyakazi, mwaka jana katika risala yenu mliomba zoezi la kuunganisha mifuko likamilike mapema. Napenda kuwafahamisha kwamba zoezi hilo limekamilika baada ya bunge kupitisha sheria tarehe 31 mwezi wa kwanza 2018 na mimi nikasaini tarehe 8 mwezi wa pili 2018. Kilichobaki sasa ni kuanza kutumika kwa sheria hiyo, ambapo kutakuwa na mifuko miwili. Mfuko mmoja wa watumishi wa umma na mwingine kwa ajili ya sekta binafsi. Sheria iliyotungwa mbali na kuanzisha mfuko wa hifadhi ya watumishi wa umma, yani PSSSF, imefanya marekebisho katika sheria ya Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii, yani the National Social Security Fund Act sura ya 50, ili kuifanya NSSF kuhudumia watumishi wa sekta binafsi wakiwemo wakulima, wafugaji, wavuvi, wajasiriamali wadogo wakiwemo wamachinga na mamalishe. Tunafanya hivi ili kupanua zaidi manufaa ya mifuko hii kwa wananchi wa Tanzania. Uunganishaji wa mifuko hii unategemewa kurahisisha ulipaji wa mafao na mafao mazuri, kupunguza gharama za uendeshaji wa mifuko na hivyo kuboresha mafao ya wanachama. Tulikuwa na mifuko mingi ambayo saa nyingine ilikuwa haitoi tija, na mifuko yenyewe ilianza kushindana yenyewe kwa yenyewe. Tukishakuwa na mifuko miwili, hapa takuwepo hata na masuala ya kuchelewesha ulipaji. Katika kipindi hiki pia, kama mlivyoeleza hapo awali, ndio maana tumeweza kulipa deni la trilioni 1.4 ya malimbikizo ya michango ya wanachama kwenye mifuko ya pensheni. Malipo haya yamewezesha wastaafu kuendelea kulipwa mafao yao kama wanavyostahili. Niziombe wizara zinazohusika na wale waliokuwa kwenye mifuko ya hifadhi za jamii za zamani, mkae ili mifuko hii ianze kutumika mapema, hii miwili. Ninaona kuna kigugumizi kigugumizi. Sheria imeshapitishwa na Bunge, mimi nimesha saini, hakuna haja ya kuchelewesha. Ianze kutumika ili wafanyakazi waanze kufaidika na faida ya mifuko hii kuunganishwa kwa pamoja. Tusichelewe.
Lilikuwa ni ombi la TUCTA tangu mwaka 2004, tumelitimiza. Risala yenu pia imegusia swala la makato ya kodi ya mishahara, pay as you earn, viwango vya mishahara hususan vya kima cha chini na vikao vya bodi za kima za chini na mishahara, bodi za mishahara pamoja na chombo cha ushauri, yani Labor Economic and Social Council, LESO. Kuhusu swala hili, napenda kwanza niseme kuwa masuala haya ya masilahi kimsingi yanategemea uwezo wa kifedha wa serikali. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere aliwahi kusema, "A calf can only suck the amount of milk her mother cow produces." Yaani ndama hunyonya kulingana na kiwango cha maziwa aliyonayo mama yake. Lakini pamoja na ukweli huo, serikali kwa kile kidogo ilicho nacho imeweza na imejitahidi sana kuboresha masilahi ya watumishi wake. Mathalani kuhusu swala la pay as you earn, mwaka juzi tulipunguza 2% ya kodi ya mshahara kutoka 11% hadi 9%. Hii ilitufanya tufikie malengo tuliyokubaliana kati ya serikali na vyama vya wafanyakazi ya kuwa na kiwango cha tarakimu moja, yani single digit, miaka miwili kabla ya muda uliotakiwa. Ndugu wafanyakazi, kuhusu swala la ucheleweshaji wa kesi za Mahakama Kuu kitengo cha kazi, kama mlivyosikia hivi karibuni nimeteua majaji 12 wa Mahakama Kuu. Hivyo basi ni imani yangu kuwa uteuzi huo utapunguza tatizo lililokuwepo la uhaba wa majaji na hivyo kusaidia kupunguza kero ya ucheleweshaji wa kesi kwenye Mahakama Kuu kitengo cha kazi. Kuhusu swala la watumishi wenye vyeti vya darasa la 7, napenda tu niwakumbushe kuwa uamuzi wa serikali kuendesha zoezi la ukaguzi wa vyeti ulilenga kulinda hadhi ya elimu nchini, lakini pia kuamsha hali ya utendaji kazi kwa watumishi wenye sifa. Ni bahati mbaya tu katika kutekeleza zoezi hilo yalitokea mapungufu, lakini bahati nzuri serikali iliona mapungufu hayo, na kama mlivyosikia waziri mwenye dhamana tayari ametoa msimamo wa serikali bungeni hivi majuzi. Kilichobaki sasa ni utekelezaji. Lakini endapo bado mfanyakazi ataona ameonewa, na mshauri afuate taratibu, kama ambavyo imekuwa nikisema serikali hii inawapenda wafanyakazi, hatutaki kumwonea mfanyakazi yoyote. Sijasema kila kazi lazima awe mtu amemaliza form 4. Kwani makuli kule bandarini wanahitaji kusoma form 4 wakati ni nguvu zako tu za kubeba mzigo? Kila Mtanzania ana haki ya kuajiriwa, lakini kutokana na mahali panapohitajika. Ndugu wafanyakazi wenzangu, kama nilivyosema, mbali na hoja hizo zilizohusu kero za wafanyakazi, risala ya TUCTA pia imetoa mapendekezo na ushauri mbalimbali kwa serikali kwa lengo la kuleta nchi maendeleo. Pendekezo lenu la kwanza linahusu umuhimu kuwatangaza vivutio vya utalii. Risala imeeleza kuwa Tanzania inashika nafasi ya pili kwa vivutio kwa utalii duniani baada ya Brazil. Licha ya ukweli huo, idadi ya watalii wanaotembelea nchini yetu ni ndogo. Mmetaja sababu mojawapo yenye kusababisha hili kuwa ni kushindwa kwetu kutangaza vivutio vyetu. Hilo ni kweli, lakini naomba niongeze sababu nyingine. Hatupati watalii wengi kwa vile kwa muda mrefu sekta ya usafiri wa anga nchini ilikuwa hoi bin tabani. Na kama mnavyofahamu, 70% ya watalii hutumia usafiri wa anga. Kwa hiyo ungeweza ukatangaza kila mahali, lakini kama hakuna usafiri, matangazo wala hata wa kuyasoma hawapo. Kwa kutambua hilo, tumeanza kuchukua hatua za kutangaza vivutio vyetu mbalimbali na kuimarisha usafiri wa anga. Ninyi Wanairinga mnafahamu vizuri, mwezi Februari 2018 serikali ilizindua mpango kabambe wa kutangaza vivutio vya ukanda huu wa kusini ujulikanao kwa jina la Resilient Natural Resource for Tourism and Growth, REGROW, ambapo takriban dola za Marekani milioni 150 ambazo ni sawa na bilioni 330 zitatumika. Kama mnafahamu, Ukanda huu wa kusini kama ulivyo ukanda wa kaskazini una vivutio vingi, ikiwemo hifadhi ya Ruaha yenye kusifika kuwa na tembo wengi, hifadhi ya Kitulo au maarufu kama bustani ya Mungu ambayo ina maua ndwele ambayo hayapatikani mahali popote duniani, maporomoko ya Kalambo ambayo ni ya pili barani Afrika, maeneo ya historia ya Kalenga na Isimila na kadhalika. Sambamba na mkakati huo wa kutangaza vivutio, kama nilivyosema awali, tunaimarisha pia usafiri wa anga. Hivi sasa tunajenga viwanja takriban 11 vya ndege, kikiwemo kiwanja chetu cha hapa Iringa ambacho ujenzi wake utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 90. Iringa, na hasa baada ya kutangazwa makao makuu yako Dodoma, watu watakuwa wanakuja weekend Iringa na wanarudi Dodoma siku za Jumatatu. Iringa itakuwa, Iringa itapendeza, hali ya Iringa ni nzuri, wananchi wa Iringa wakarimu. Sasa mnashindwa vitu gani? Tumeamua pia kununua ndege 7. 3 tayari zimeshawasili, zimeanza kufanya kazi, na nyingine 4 zinatarajiwa kuwasili baadaye mwaka huu, zikiwemo ndege kubwa 2 za Boeing Dreamliner zenye uwezo wa kubeba watu, kila ndege watu 264. Tuna matumaini makubwa kuwa kutokana na hatua hizi watalii wengi watatembelea nchi yetu na watakuja Iringa, na hivyo kutoa mchango wa sekta ya utalii ambavyo hivi sasa inaongoza kuipatia fedha nchi yetu itazidi kuimarika. Kwenye risala yenu, ndugu wafanyakazi, pia mmezungumzia umuhimu wa kuelimisha wananchi kuhusu viwanda pamoja na kuwezesha kwenye miundombinu wezeshi. Serikali imekuwa ikijitahidi sana kuwaelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa viwanda na aina ya viwanda tunavyovitaka. Kwa kifupi, napenda kusema kuwa viwanda vina faida nyingi: ajira, mapato na kadhalika. Kuhusu aina ya viwanda tunavyovilenga ni vile vyenye kuajiri watu wengi, vyenye kutumia malighafi zinazopatikana kwa wingi nchini, vyenye kutumia teknolojia ya kati na ambavyo bidhaa zake zinahitajika kwa wingi hapa nchini, lakini pia zinaweza kuuzwa nje ya nchi. Aina hizi za viwanda ni kama vile vya nguo, bidhaa za ngozi pamoja na usindikaji wa mazao ya kilimo na kadhalika. Kwa bahati nzuri, Wanairinga ni wakulima wazuri wa mazao mbalimbali, hivyo wanayo nafasi kubwa katika kujenga uchumi wa viwanda nchini. Ndugu wafanyakazi, risala yenu pia imetoa ushauri kwa serikali kuimarisha sekta ya elimu, hususan kuliangalia umakini swala la tofauti kubwa kati ya wavulana na wasichana. Hili tunalizingatia, na niseme tu kwamba swala la elimu ni ajenda muhimu ya serikali ya awamu ya tano. Tangu tumeingia madarakani, tumechukua hatua mbalimbali za kuboresha na kuimarisha sekta hii nyeti na muhimu kwa maendeleo ya nchi. Hatua hizo tayari nimezielezea hapo awali: elimu bure, nyongeza kubwa ya bajeti ya mikopo ya wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka bilioni 65 hadi bilioni 483, ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya elimu, shule, vyuo, kwenye vyuo vikuu. Hivyo basi, niwaombe wazazi kote nchini kuwahimiza watoto wao wa kike na wa kiume kutumia fursa hiyo iliyotolewa na serikali. Kwa upande wa kuboresha elimu yenyewe, serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali. Mathalani, kwenye shule za sekondari tumesambaza vifaa vya maabara kwenye shule takriban 1696. Tumewaajiri mafundi sanifu wa maabara wapatao 366. Aidha, tumeajiri walimu 6500 na shule za msingi na sekondari, wakiwemo walimu 3728 wa masomo ya sayansi na hisabati. Kwa upande wa elimu ya juu, bila shaka mlisikia hatua zinazochukuliwa za kufungia baadhi ya vyuo, kudahili wanafunzi au kutodahili wanafunzi kwenye baadhi ya fani baada ya kujiridhisha kuwa havina sifa. Tulifanya hivyo ili kuhakikisha tunalinda ubora wa elimu inayotolewa hapa nchini. Napenda kuhakikishia Watanzania, serikali inalitambua hili na tunalifanyia kazi, na ndiyo maana hatua mbalimbali tunazichukua.
Nimezungumza mengi sana leo, ni siku ya wafanyakazi. Lakini kama mnavyosema mwanzoni, leo ni mara yangu ya kwanza kufika Iringa tangu niingie madarakani. Kwa sababu hiyo, kabla sijahitimisha hotuba yangu, ninaomba kwa haraka haraka mniruhusu niseme mambo machache yenye kuhusu mkoa huu wa Iringa. Tayari nimeeleza kuhusu uwanja wa ndege wa Nduli. Tumepanga kupeleka umeme kwenye vijiji vyote 179 vya mkoa huu ambavyo havina umeme kupitia REA awamu ya tatu. Sambamba na hayo, tunaendelea kuboresha huduma za afya. Tunafanya ukarabati wa hospitali za mkoa. Hivi karibuni tumekamilisha upanuzi wa hospitali ya wilaya ya Iringa Manispaa, na nimeambiwa hospitali ya Iringa kuna tatizo moja la eneo, kwa sababu linaingiliana na eneo la magereza. Tutalifanyia kazi ili tulitafutie ufumbuzi haraka. Lakini pia tutapanga mikakati ya kuongeza hela nyingine zaidi kwa ajili ya hospitali ya Iringa mjini. Hii hospitali kwa sasa hivi ni muhimu sana. Watu watakuwa wanatoka Cairo hadi Cape Town zaidi ya kilomita 10,288 watakuwa wanapitia hapa Iringa. Kwa hiyo ni vyema hiyo hospitali tuimarishe vizuri zaidi. Lakini pia hivi sasa tupo kwenye upanuzi wa hospitali ya wilaya ya halmashauri ya Mafinga, na kesho kutwa nitaenda kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa hospitali kule Kilolo. Tunafanya ukarabati na upanuzi wa vituo vya Idodi, Iringa vijijini, Kidabaga, Kilolo, Ihongole, Mafinga na Marangali Mufindi. Kuhusu maji, nafahamu kuwa kuna wilaya tatu za mkoa huu zenye kukabiliwa na shida kubwa ya uhaba wa maji ambao ni Kilolo, Ilula na Mafinga. Lakini nafahamu pia kuwa hivi sasa kuna takriban miradi 14 yenye thamani ya shilingi bilioni 18.24 inayotekelezwa kwenye mkoa huu. Aidha, wadau wa maendeleo wanatekeleza miradi mingine 10 kwa thamani ya shilingi bilioni 3.512. Kwenye barabara, TANROADS imetengewa kiasi cha bilioni 17.948 kwa ajili ya kuhudumia barabara zake, na TARURA imetengewa shilingi bilioni 9.657 kwa ajili ya kuhudumia barabara zake katika mkoa huu. Vile vile tuko mbioni kuanza ujenzi wa barabara ya lami kutoka Iringa mjini hadi Msembe katika wilaya hii ya Iringa vijijini yenye urefu wa kilomita 104. Na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje amelizungumza hili. Nafahamu ninyi wana Iringa ni wakulima wazuri wa mazao mbalimbali. Mwezi Julai mwaka jana serikali ilifuta tozo 87 za kilimo ili kuwapunguzia wakulima kero za utitiri wa kodi. Aidha, tulipiga marufuku utoaji kodi wa mazao yanayosafirishwa kutoka halmashauri moja kwenda nyingine ambayo hayazidi tani moja. Ni matumaini yangu kuwa kwenye halmashauri hii hamlipishwi ushuru wa aina hiyo. Kwa marafiki zangu wa machinga na mamalishe, serikali imeanza kuwarasimisha wajasiriamali wadogo kwa kuwapatia vitambulisho maalum, na ndiyo maana kila mahali nimekuwa nikizungumza wasisumbuliwe, kwa sababu na wao wana haki ya kuishi mjini kama wengine. Lengo la kuanzisha vitambulisho hivyo ni kuwawezesha kufanya shughuli zao bila kubugudhiwa. Napenda pia kuhitimisha kwa kurudia tena na kuwashukuru kunialika. Napenda niwahakikishie wafanyakazi kote nchini, serikali yenu inawathamini sana, na kwa sababu inawathamini ndiyo maana inawaeleza ukweli. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wafanyakazi, siwezi nikawasahau. Ninajua wafanyakazi mnayoyafanya yanaleta tija na ndiyo yanaleteleza kupatikana hata fedha kwa ajili ya kujenga hii miundombinu. Naomba muamini leo. Bahati mbaya leo Msigwa amenichomekea kwamba Moshi niliahidi.
Sikuahidi kwa sababu ninaikumbuka hotuba yangu. Leo ndio ninaweza nikaahidi. Kama miradi hii itaenda vizuri, kama wafanyakazi hawa 52 tutawaajiri na tukawalipa mishahara vizuri, na kama uchapakazi wenu utaendelea hivi hivi mnavyoendelea, na kama cha rais wa TUCTA pamoja na vyama vya wafanyakazi vitaendelea kuwa na ushirikiano huu huu mnaotoa leo kwa serikali ya awamu ya tano, ninavyoona mimi, na hili nalizungumza mlikoti vizuri, kipindi changu cha urais hakitaisha kabla sijapandisha mishahara wafanyakazi. Na mimi nataka niwaeleze, kupandisha kwangu kutakuwa si kwa shilingi 10,000, kutakuwa kupandisha kweli kweli. Mimi ninafahamu kero za wafanyakazi. Mimi nimekuwa mfanyakazi, nimekuwa mwalimu, ninafahamu maisha ya ualimu. Ukitoka darasani pua yote imejaa chaki. Ninafahamu. Na bahati nzuri serikali hii wengi na walimu. Waziri mkuu mwalimu, mke wake mwalimu, Mheshimiwa Jenista Mhagama anayehusika na ninyi ni mwalimu, Waziri wa utawala bora ni mwalimu, mke wangu ni mwalimu, na saa nyingine ananielezeaga shida za wafanyakazi hasa walimu. Mke wa Majaliwa ni mwalimu. Ukizungumza hapa karibu kila mmoja, hata spika lazima alifanya ualimu siku za nyuma. Wabunge hapa wengi wamepitia kazi za ualimu na wengine wamekuwa na kazi zao, wanafahamu shida za wafanyakazi wanazozihitaji. Naomba muiamini serikali yenu, mtembee kifua mbele. Iringa oye! Wahehe oye! Ninachotaka kuambia ndugu zangu, nawapenda wafanyakazi. Naomba muamini hivyo. Wala sizungumzi kwa kuwapamba, ninazungumza ukweli. Nilitamani sana mwaka huu kupandisha, lakini baada ya kuona hizi changamoto tulizonazo, nikaona tuzimalize kwanza, ili tupate pesa nyingi, ili ukipandisha kweli iwe na impact kwa wafanyakazi. Ninaomba mnielewe. Lakini niliona pia to control bei ya bidhaa kwa kushusha chini inflation. Pamekuwa na tabia inflation iko juu, unapandisha nao wanapandisha, kwa hiyo inakuwa haina faida kwa wafanyakazi. Ninaomba mnielewe ndugu zangu wafanyakazi. Lakini wakati tunawafikiria wafanyakazi, ni lazima pia muelewe ninyi wafanyakazi ni watoto wa wakulima, wafugaji na wavuvi, ambao ni 75% ya Watanzania. Nao wana wajibu wa kufaidika na matunda ya nchi hii. Ndiyo maana tumeweza kufuta kodi zao tozo zaidi ya 87. Naomba ndugu zangu wafanyakazi mniamini. Nyuso za upendo mlizozionyesha leo zimenigusa sana. Zimenigusa sana. Napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru sana waandaaji wa siku hii muhimu, siku ya wafanyakazi.
Na washukuru watu wa bendi, wanakwaya wa Mafinga JKT, waimbaji, walimu. Napenda niwashukuru wizara Jenista Mhagama chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa maandalizi mazuri. Napenda nimshukuru Rais, tena kwa herufi kubwa, sio herufi ndogo, ndugu Tumaini, pamoja na vyama vyote vya wafanyakazi vyote kwa maandalizi mazuri na kuwawezesha wafanyakazi kuja tukasherehekea pamoja katika siku hii. Lakini niwashukuru sana wana Iringa. Na juzi nilipokelewa vizuri pale Mlandege na wana CCM, nikafurahi kweli, nikajua CCM haijafa Iringa. Ilikuwa na uongozi mbaya tu CCM, lakini wana CCM bado wapo Iringa. Nina uhakika leo zingepigwa kura, hata kama tungemuleta yoyote wa CCM, hata kama ni Mahiga, leo angeshinda vizuri sana. Kwa sababu kwa bahati mbaya wana Iringa hawakujua kwamba huyu ni muhimu. Sasa walipomkataa, mimi nikasema wamekukataa Wanyarukoro, ngoja mimi nikuchukue, utakuwa mbunge na utakuwa waziri. Anafanya kazi nzuri sana. Lakini nawashukuru sana wabunge wa Iringa, wa mkoa wa Iringa. Naomba msimame wabunge wa mkoa wa Iringa wote. Na Msigwa nimemuona hapa. Nawapongeza sana wabunge wa Iringa kwa kazi nzuri mnazozifanya. Endeleeni hivyo kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania na Wanairinga kwa ujumla. Mimi ndugu zangu wa Iringa, kama nilivyosema mwanzoni, siwezi nikaisahau Iringa. Siwezi, siwezi, siwezi. Ninawapenda na nitaendelea kuwapenda. Na ndiyo maana kila kinachotokea kwa ajili ya Iringa ninakileta na nitaendelea kuvileta, kwa sababu Iringa nina historia nayo. Ninakumbuka tulikuwa tunaendaga kwenye muziki pale, mtu mmoja alikuwa anaitwa Mbata pale kwenye stendi, sijui bado yupo, kwenda kusikiliza disco na mengine mengi. Lakini mwisho, lakini si kwa muhimu, napenda kuwashukuru sana Wanairinga mkiongozwa na mkuu wenu wa mkoa Mheshimiwa Amina Masenza, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na viongozi wote kwa mapokezi yenu mazuri. Napenda niwahakikishie kuwa yale yote tuliyoyaahidi tutaendelea kuyatekeleza. Swala la mwisho ni kuhusu ugonjwa wa ukimwi. Kwa mujibu wa matokeo ya utafiti uliotajwa na ofisi yenu ya takwimu ya taifa, inaonyesha kuwa mkoa wa Iringa umeshika nafasi ya pili baada ya Njombe kwa Tanzania. Ya kwanza ni Njombe, ya pili Iringa kwa ugonjwa wa ukimwi. Hapa maambukizi Iringa ni asilimia 11.2. Kwa hiyo katika watu 100, 12.2 ni wagonjwa, wakati Njombe ni asilimia 11.6. Ndugu zangu, watani zangu, hii inatisha, na hili lazima niliseme katika mkusanyiko huu.
Hivyo nawaomba Wanairinga kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu hatari wa ukimwi. Ukimwi bado ni tishio. Wakati tukisoma huku Iringa, watani zangu Wahehe walikuwa na msemo wao, sifahamu kama bado wanasema hivyo hivyo hata sasa. Walikuwa wanazungumza, ukinionaga nimenyamaza be, angusa tu sampi zako mwenyewe. Sasa akikuangusaga tu sasa hivi mjue kuna ukimwi. Na hili ndugu zangu lazima niwaeleze katika mkusanyiko huu kwa ajili ya faida yetu sisi wote. Ndugu Rais wa TUCTA, Katibu Mkuu, ndugu Waziri Mkuu, ndugu viongozi wote wa vyama vya wafanyakazi, waheshimiwa wabunge, ndugu wananchi wa vyama vyote, wa dini zote, waheshimiwa viongozi wa dini, maaskofu, mashehe, wachungaji, Mheshimiwa Chifu wa kabila la Wahehe, ndugu wafanyakazi tuliokusanyika hapa leo, sina cha kuwalipa yanayonigusa kwenye moyo wangu. Mmenifungulia ukurasa mpya, mmefungua direction mpya. Ninathamini kazi zenu. Na kwa Wanairinga sina cha kuwalipa kama nilivyosema. Sijawahi kupata makaribisho makubwa namna hii. Nina deni kubwa kwenu. Nitaondoka Iringa nikijua nina deni la Iringa. Na nitaomba viongozi wenzangu wakiongozwa na Waziri Mkuu na waheshimiwa wabunge na mawaziri wanikumbushe katika madeni ya Iringa ili niyamalize haraka. Sitawaangusha. Nasema sitawaangusha. Na ndugu wafanyakazi, nawashukuru tena. Tanzania ina changamoto nyingi, lakini zitatatuliwa kwa mashirikiano makubwa kati ya serikali na wafanyakazi. Twendeni mbele kwa ajili ya Tanzania yetu. Tuilinde amani yetu, tuulinde umoja wetu. Tusibaguane kwa sababu ya vyama vyetu. Na ndiyo maana mmemuona leo Mheshimiwa Msigwa ameenda kukaa katikati ya wabunge wa CCM wote ili aweze kunukia nukia vizuri, ili ilani ya uchaguzi iweze kutumika vizuri. Na nimefurahi hata kulisoma lile uwanja wa CCM Samora. Haya yananikumbusha historia tulipotoka. Na wahakikishia mimi ni mwenzenu, ndugu yenu, mtoto wenu, rafiki yenu, niko pamoja na ninyi. Ninafahamu baada ya mkutano huu kila mmoja atatoa tafasiri ya hotuba yangu anavyotaka yeye. Kwa waandishi wa habari nitaomba niwape kopi ya yale niliyoyasoma hapa na haya mengine niliyoyachomekea ili yasiwezwe kugeuzwa. Lakini ninafahamu wafanyakazi wa Tanzania nzima wamenielewa. Baada ya kusema haya, Mungu tubariki wafanyakazi wa Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Mungu wabariki Wanairinga wote walioshughulikia shughuli hii ya wafanyakazi duniani.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni, asanteni, asanteni.